Kwenye saa 10:30 usiku nilipokea taarifa kwa mfanyabiashara mwenzangu jirani ambaye ni mwalimu kwamba njoo huku eneo la kazi kuna uvamizi umetokea. Kwa hiyo nilipofika kwenye ofisi yangu nimekuta kila kitu wamevunja, kufuli, kila kitu wamevunja. Kulikuwa na milioni 2 kama na 600,000 zote wamepeleka. Yani kila kitu walivunja, wakamwaga kila kitu kutafuta, yani kila kitu wameharibu kila kitu kwenye ofisi yangu. Na jirani zangu hapo nao wamevunja kila kitu, wamebeba. Kwa hiyo ni tukio kwa kweli ambalo limeturudisha nyuma sana kimaendeleo.
Ukweli uharibifu umefanyika, tathmini inaendelea kufanyika. Kwa hiyo kwa upande wa kutambua kama wezi hatujawatambua kwa sababu tukio limefanyika usiku wa manane, watu tulikuwa tumesinzia, na eneo letu lilikuwa na walinzi ambao tulikuwa tukiwalipa. Kwa hivyo tunaiachia serikali jaribu kusaidia kwa hili.
Unajua sisi biashara zetu tunazozifanya, ndugu mwandishi, tunafanya kazi, tunafunga maduka saa 10, saa 12, saa 1, saa 2 hadi saa 3 ikiwezekana, kwa sababu tuna imani kwamba kuna ulinzi. Na huo usiku inakuwa ni vigumu kubeba pesa ukaenda nazo wakati unajua dukani ni sehemu salama. Kwa hiyo tukimaliza kuuza, kufanya mauzo, kwa mfano mimi miamala yangu mwisho nilishasema kwamba inaishia saa 12 kamili jioni. Ikishafika saa 12 jioni, hela yote inafungwa kwenye duro, inatunzwa. Kwa maana kwamba najua kuna ulinzi. Siwezi nikatembea hela na hela usiku, halafu benki vile vile zinakuwa zimefungwa, sina pa kutunzia pesa. Kwa hiyo najua hapa ndo kuna usalama kwa sababu kuna walinzi. Wito wangu kwa serikali, hasa kuanzia katika ngazi ya jeshi la polisi ambalo liko hapa Katoro, tunaomba lifuatilie kwa umakini, kwa sababu hili zoezi sina uhakika kwamba, mimi nina uhakika kwamba 100% lazima walinzi wanahusika. Ni ngumu sana walinzi 7 na wana silaha wavamiwe na watu ambao hata hawajapiga hata risasi moja, wamalize waondoke, halafu watu waje kwenye eneo la tukio wamalize kama nusu saa, walinzi hawajajitokeza. Walinzi ndio wanakuja kujitokeza baada ya risali moja au nusu saa. Hapo kuna sintofahamu.
Nikakuta pamebomolewa. Unaona? Baada ya kukuta hapo pamebomolewa, niliwahi sehemu ambayo nahifadhia pesa zangu, nikakuta pameibiwa ile pesa ya mauzo 700,000, ile ambayo ilikuwa nimeitunza ya mauzo ya siku kama mbili hivi, nikakuta imechukua 700,000 na vitu vingine sasa vimeharibiwa.
Kwa muonekano ambavyo nimeshuhudia makufuli yale, nimeona kama yamepigwa yote, mengine yamekatwa kwa msumeno, lakini mengi yamepigwa kwa nyundo, kwa kugongwa kabisa. Yaani hao walinzi hawana maelezo ya kutosha kwa sababu hawakuonekana. Wananzengo walitarajia wapate filimbi za kutoka kwao au kelele, lakini ilikuwa kimya tu. Kwa hiyo hao bado taarifa zao wanazo maaskari, kwa sababu usiku walikuwepo hapo maaskari na wao, kwa hiyo taarifa wanazo maaskari.
Kwanza nilipongeza jeshi la polisi kwa jitihada lililozifanya, maadamu limewahi kufika eneo la tukio, japo kwa mara ya kwanza walikuwa wamepotea, lakini hawakukata tamaa, walirudi tena kwa mara ya pili. Pengine kama singewahi kungekuwa na madhara makubwa zaidi haya. Maana baada ya kuwa nimepata taarifa kuwa kutoka huko nyumbani Kilimanjaro nakoishi saa 8 za usiku, ibidi nitembee kwa mguu kuja mpaka hapa ili kuja kuongeza nguvu na hizo mali kuanza kuzinusuru, kuzilinda baadhi ya hiyo milango ambayo ilikuwa imevunjwa. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pengine yangetokea madhara makubwa zaidi ya haya hapa, huenda hata senta nzima ingeweza kuchomwa moto, maana taa zilikuwa zinavunjwa, zinapigwa, taa zote za umeme.
Na vurugu wakati inaanza nilikutwa niko macho. Wanangu walikuwa wamekwenda kushika senene baada ya kuwafungulia kwa muda mchache. Baadaye nikasikia kama watu wanaimba kwenye barabara hili, wanakimbia wanakwenda huku na kurudi. Sauti niliyoisikia wanasema haya sasa kumekucha sasa. Walikimbia kwa namna hiyo, wakaenda kwenye barabara hii, wanarudi wanarudi. Baada ya hapo nikasikia sauti moja inayosema kwamba vijana anzeni kazi sasa. Baada ya hapo nikasikia milango inapigwa huku na huku, inapigwa milango. Na baada ya hapo niliendelea kuchungulia madirishani, lakini pia kusambaza simu kwa watu wengine. Na mwisho wake sasa, wakati wanataka kuondoka, walishuka kama wanataka kuelekea Inyala na hawakufika kule mtoni. Baadaye walipiga kona tu wakaja kupita maeneo ya karibu kwangu kabisa.
Nikaona kilikuwa ni kikosi cha watu si chini ya watu 20.
Ila nyumba hii imevamiwa ni ya kwangu. Walikuja wavamizi, nikasikia wanapiga kelele, wanapiga mlango, ila walikuwa wanasema tuue kabisa, tusiache mtu, tuna silaha za kutosha, tunataka tuue. Mama tukakaa tu, wengine wanakuja kutumulika nyumbani.
Hao walinzi wanalinda 7 maeneo haya, lakini sisi tunaona sio kweli kwamba walinzi 7 ikafikia hatua kama hii watu wakavunja maduka yote, lakini hata mlinzi mmoja asione tukio. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaona hili zoezi lililofanyika, basi serikali ina haki ya kuangalia makampuni ya ulinzi, kwa sababu naona hata uwezo wao wa kulipwa unaweza kuwa ni mdogo, lakini pamoja na hayo, katika mikataba ya ulinzi hao watu wanaolindiwa inatakiwa wanapokuwa wamevunjiwa maeneo yao, basi kampuni inahusika na swala zima la kuwalipa mali zao. Kwa sisi tunaomba, lakini mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata hii wa CCM, naomba serikali ifanye juu chini ili hao wafanyabiashara wote ambao wameibiwa mali zao na kuvunjiwa maduka yao waweze kulipwa mali zao kama makubaliano yao yanavyokuwa. Lakini mwisho ya yote, napenda kusisitiza katika kata hii kwamba makampuni haya ya ulinzi yakaguliwe, lakini serikali ihakikishe kwamba watu hawa katika kata hii wanatimiza vigezo vyote vya kulindia wananchi.
Jina naitwa Martin John Matiba, ni afisa mtendaji wa kata ya Ludete. Taarifa za tukio nimezipata usiku muda wa saa 8. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kunitaarifu kwamba kuna tukio la uhalifu limefanyika. Baadaye tulitoa taarifa polisi na polisi walifika eneo la tukio, na mpaka sasa hivi nasikia kuna vibanda kama 14 vilivyofanyiwa uhalifu, lakini vyote ni vya M-Pesa. Kwa hiyo pesa nyingi zimeibiwa. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hesabu ili kujua nani kaibiwa shilingi ngapi na nani kaibiwa shilingi ngapi, na baadaye tutatoa taarifa sahihi baada ya taarifa kamili kukamilika.